Cristiano Ronaldo amefanikiwa kukutana na mmoja ya wale wanawake watatu ambao alikuwa anawapa baga kipindi kile yupo Lisbon. Hivi karibuni moja ya vitu ambavyo vimetrendi ni interview ya Cristiano Ronaldo ambaye alifanya na mtangazaji wa Uingereza Piers Morgan, ambapo katika interview hiyo alizungumza vitu vingi. Alizungumzia kuhusu issue ya World Cup ambapo alisema yeye kushinda World Cup sio ndoto. Cristiano kushinda World Cup alisema sio ndoto, na kitu kingine alichozungumza ni kwamba alikuwa anataka kukutana na Donald Trump, ambapo amemwambia Piers Morgan kwamba afanikishe mpango huo wa yeye kukutana na Donald Trump, rais wa Marekani. Kitu kingine alichozungumza kwenye interview hiyo, alisema kuhusu kumchumbia mpenzi wake Georgina Rodriguez. Kwa alizungumza vitu mbalimbali ambavyo vilitrendi, vitu vingine watu walivicrush kama hiyo issue ya World Cup, ambapo awali alishawahi kusema kwamba ni ndoto yake kushinda World Cup, lakini safari hii jamaa akasema sio ndoto yake. Sasa mimi sijaja kuzungumzia haya mambo. Mimi moja ya kitu ambacho kilinivutia katika interview hii ni story ambayo very interesting, ni story ambayo inavutia na ikaonesha kwamba kwa asilimia nyingi kwamba huyu jamaa sivyo ambavyo watu wanamchukulia, yani sivyo ambavyo watu wengi wakawa wanamchukulia, yani wamekuwa wakimchukulia kwamba ni mtu ambaye ni arrogant, yani mjivuni, yani anajisikia, lakini ukisikiza interview utagundua kwamba sivyo hivyo ambavyo watu wanamdefine. Ni mtu tofauti kabisa na ni mtu mzuri sana, mtu mwema sana. Sasa katika interview hii alitoa story ambayo alishawahi kuitoa, ni story maarufu, lakini alielezea kitu ambacho kimetokea hivi karibuni. Cristiano Ronaldo akiwa katika academy ya Sporting Lisbon, kipindi hicho akiwa na umri wa miaka 12, walikuwa wakiishi kwenye academy ya Sporting Lisbon kwa sababu watoto wanachukuliwa kutoka maeneo tofauti tofauti. Kwa hiyo alitoka Madeira akaenda katika jiji la Lisbon kwenye hiyo academy. Kwa hiyo wote wanaishi sehemu hiyo, yani kama boarding, wanaishi sehemu moja. Kwa hiyo wana train alafu wanaishi hapo hapo. Kwa hiyo kula kila kitu wanafanya hapo hapo, wanakaa hapo hapo kwenye mabweni. Kwa hiyo alikuwa akiishi maisha ya academy kuanzia umri wa miaka 12 akiwa na watoto wengine. Kwa hiyo hii story iko hivi, wakiwa wanaishi pale sasa, unajua kwa maisha ya kama haya ya boarding, mnakaa sehemu moja, hata kama mnapata chakula sio kitu ambacho kitakuwa kinawaridhisha. Unaweza mkapata chakula lakini labda mnaweza msishibe au kile chakula ikawa ndo kile kile kila siku. Kwa hiyo wao walichokuwa wakifanya, yeye na baadhi ya rafiki zake walikuwa wakitoka usiku wanaenda kwenye restaurant moja ambayo ipo karibu na hiyo academy yao, restaurant ya McDonald's. Wakishafika pale wakawa wanaomba baga zile ambazo zimebaki, yani watu wamekula baga alafu wakabakisha. Kwa hiyo wakawa wanaomba, wanasubiria ile restaurant ikiwa inafungwa waombe hizo baga wapewe ili wale, kwa hiyo kidogo wabadilishe ladha au kama wakushiba wapate kushiba. Kwa hiyo wakawa wanaenda kila siku kwenye hiyo restaurant ya McDonald's na wakawa wanakuta wanawake watatu ambao wao ndo walikuwa wanawaomba. Sasa kilichotokea ni kwamba wale wanawake walikuwa hawawapi hao watoto zile baga ambazo zimebaki, walikuwa wanawapa zile baga ambazo hazijauzwa kabisa. Kwa hiyo hawapi mabaki, yani kwamba watu wamekula afu ndo wanawapa wao, walikuwa wafanye hivyo. Kwa hiyo walikuwa watu wema sana, kwa sababu walikuwa wanajua watoto wana njaa. Kwa hiyo walikuwa wanawapa zile baga ambazo yani zimetengenezwa lakini hazijauzwa. Kwa hiyo wakawa wanawapa. Kwa hiyo kile ni kitendo ambacho kilikuwa kinafanyika mara kwa mara kipindi hicho Cristiano Ronaldo akiwa Sporting Lisbon. Kwa hiyo fast forward ni kwamba Ronaldo akaja akaondoka akaenda Manchester United na maisha yakaendelea, akatoboa akaja kuwa mchezaji mkubwa duniani na sasa hivi ni bilionea. Kwa hiyo Cristiano Ronaldo anasimulia kwamba alikuwa anawatafuta hawa dada kwa sababu nakumbuka mwaka 2019 aliwahi kufanya interview na Piers Morgan, pia akaelezea hii story, kwa akasema anawatafuta. Sasa fast forward ni kwamba Cristiano Ronaldo amefanikiwa kukutana na mmoja ya wale wanawake watatu ambao alikuwa anawapa baga kipindi kile yupo Lisbon, na amekutana naye hivi karibuni. Kwa hiyo katika interview yake ameelezea namna ambavyo amekutana naye na ni very interesting. Akiwa ameshuka katika uwanja wa ndege wa Lisbon akiwa anatokea Saudi Arabia, kwa sababu Cristiano Ronaldo tunajua ana ndege yake binafsi. Kwa hiyo alivyoshuka pale akiwa eneo la private, sababu yeye anashuka sehemu tofauti na abiria wengine, akiwa anatembea akamuona yule mwanamke, na alivyomuona tu kwa mara ya kwanza hivi akamgundua kwamba huyu ni fulani.
Kwa akaenda pale akamkumbatia yule dada, mwenyewe akashangaa kwa sababu hakutarajia kwamba Cristiano Ronaldo angemtambua, yani angemkumbuka. Iko kitu kilimshtua sana yule dada. Amefurahi sana na akaelezea namna gani ambavyo siku ya leo ilivyokuwa mpaka yeye amekuwepo pale. Yule dada anafanya kazi kwenye huo uwanja wa ndege wa Lisbon, lakini mara nyingi huwa anafanya kazi behind the scene, yani anafanya kazi yani ofisini kama ndani hivi. Kwa hiyo huwa hayupo katika eneo la kupokea wageni, na mara zote alikuwa akisikia Cristiano Ronaldo anakuja Ureno, alikuwa anaomba mabosi zake kwamba anaomba aende eneo la mbele ili aonane na Cristiano Ronaldo, lakini akawa anafeli. Lakini sasa Mungu kama amepanga amepanga. Siku hiyo yeye huyo dada alikuwa off. Kuna mtu ambaye alikuwa anafanya kazi hiyo siku, akamuomba yule dada aje amshikie kwa sababu amepata udhuru. Kwa hiyo yule dada ndo akaja kuja, kumbe ndo hiyo siku Cristiano Ronaldo anakuja Lisbon. Kwa hiyo ikawa ni bahati. Kwa hiyo akamwelezea Ronaldo namna gani ambavyo alikuwa anamtafuta, yani jinsi gani ambavyo alikuwa anataka kuonana naye, lakini ikawa imeshindikana. Lakini siku ya leo imewezekana, na imewezekana kwa kupitia njia hiyo. Kwa hiyo Cristiano Ronaldo alifurahi sana, alimhagi yule dada kiasi kwamba mpaka watoto wake wakamshangaa, baba unafanya kitu gani? Kwa hiyo akawasimulia ile story ya baga, kwa wakawa wameelewa. Kwa hiyo hiko kitu kinaweza kubadilisha mtazamo wako, kwa sababu hakuishia hapo tu. Cristiano Ronaldo akaambia wasaidizi wake kwamba chukueni namba za huyu dada, na ameahidi kwamba atamfanyia kitu kikubwa yeye na wale wenzake wengine wawili, atawafanyia kitu kikubwa sana ambacho watakuja kukumbuka kwenye maisha yao, na analipa ule wema ambao walifanyiwa yeye pamoja na rafiki zake kipindi hiko wakiwa Sporting Lisbon.